Neno linasema katika kitabu hichi cha Yeremia, andiko hili ambalo linazoeleka, leo ninajaribu kulitazama kiundani zaidi. Nakuta mna ma keyword mengi, alafu liko deep down. Ukilitazama kwa kawaida kila siku unavyolisikiaga, unaweza usiokote kitu. Neno la Mungu linasema 33:3 kitabu cha Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makuu, nami nitakuonesha mambo makubwa, jambo la kwanza, magumu, jambo la pili, usiyoyajua, jambo la tatu. Niko ninataka kutafakari, niko ninakaa chini ninatafakari hili neno. Kwanza ndani ya hili neno mna neno niite. Kwa nini niite? Hili neno niite, niite. Maana siku zote anayeitwa mara mingi ni mtu aliyoko mbali. Huwezi ukatembea na watoto wako uko na mume wako kwa mfano, mko barabarani mnashikana mikono. Akisha ukaanza kumuita mume wako au mke wako fulani, hapana. Kwa nini Mungu anasema niite? Kwani alikuwa mbali na Yeremia? Hapa Yeremia alikuwa anafungwa gerezani, lakini Mungu anamshurutisha, niite nami nitakuitikia. Inataka kusema nini? Agano Jipya, Mungu yuko ndani yetu. Mungu makao yake yako ndani yetu. Je, Mungu yuko mbali na sisi? Jibu hapana. Mungu anatufundisha upendo. Mungu anatafuta nani anampenda. Neno niite, neno niite ni Mungu anatafuta kuangalia ndani yako mna upendo kiasi gani kwake. Ndio kwa maana nakupa mwaliko, niite nami nitakuitikia. Anataka aone kwamba unampenda kiasi gani, unamshirikisha yeye katika vitu vyako vyote. Neno niite liko deep sana humu ndani. Je, unamtanguliza yeye katika vitu vyako? Katika maisha yako unamtanguliza Mungu? Unamuitisha Mungu? Ni kama lile neno lilivyosema, kila alitiaye jina la Bwana ataokoka. Kuita huku kuko very deep. Mungu anakufundisha upendo ndani yake, kumpenda Mungu. Mungu mara nyingi huwaga anapenda sadaka. Toka Agano la Kale na Agano Jipya. Mambo ya sadaka ni mambo ambayo Mungu anakuwaga anayapenda sana. Agano Jipya, unapojitesa, unapoumia miguu, magoti, huko namuita Mungu. Unapojifunga na zambi za ulimwengu, huko namuita Mungu. Unapoomba na mafungo, unapoomba unamtafuta Mungu kila siku, huko namuita Mungu. Niite nami nitakuitika. Mambo yako yote unayoyafanya kwa ajili ya Mungu, huko namuita Mungu. Akishaona upendo wako umekuwa mkubwa ndani yake, akishaona kwamba unamjali, Neno niite. Akishaona kwamba unamjali, Mungu anaanza kukuonesha mambo makuu. Kwanza hapo katikati kuna neno nami nitakuitikia. Mungu ametupa baada ya kumtafuta na kumweka first priority, kuna kuitikiwa, nami nitakuitikia, nami nitakuitikia, nami nitakuitikia. Kuitika kwa Mungu ni kumpata Mungu. Kuitika huku sio kwa magonjwa peke yake. Kuitika huku sio kwa kujibu mahitaji yako. Kuitika kwa Mungu ni kumpata Mungu. Toka umeokoka wewe na mimi tumeishampata Mungu, ama tunaoneshwa tu maono na mafunuo na ndoto, lakini hatuna Mungu. Maana kuna utofauti wa kuwa na Mungu, wa kumpata Mungu na kupewa vitu vya Mungu. Unaweza ukawa na karama, ukanena kwa lugha, ukaokoa, ukaponya, lakini bado hujampata Mungu. Nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa, nami nitakuonesha mambo makubwa. Jambo la tatu, mambo makubwa. Ninatafakari, ninaangalia mtumishi wa Mungu lazima ukishaokoka, ukijitoa kwa Kristo, ni devoir ya Mungu kukuonesha mambo makubwa. Labda wewe na mimi unayenisikiliza haujawahi kuoneshwa mambo makubwa. Labda hayo ambayo unaoneshwa wewe unafikiri ndo makubwa hayo. Umeona mama yule ni mchawi, umefunuliwa watoto wako wana matatizo. Labda umefunuliwa kwamba fanya hiki na hiki, ukafikiria hayo ni makubwa. Kwako unaweza ukaona makubwa, lakini haya makubwa anayoyasema Mungu yana include makubwa yake na makubwa ya kwako. Sasa ya kwako unaweza ukayaona ni makubwa, lakini Mungu kwake akayaona yale unayoyaona makubwa kwake si chochote. Bado anasubiri akuoneshe sasa ya kwake makubwa. Ninasema hili jambo kwa sababu ninataka kufundisha, kujifundisha na kufundisha watu wote ambao wameokoka kwamba to depend, tukijitoa kwa Mungu, tusiishie, tusirizike na hali zetu, tusirizike na mafunuo tunayoyaona, tusirizike na karama tulizo nazo, tusirizike na bule budogo ambao tunabuona tumefanya mambo. Hakuna mazito zaidi ya yale Mungu ambayo yeye mwenyewe atasema mazito. Lakini unaona mtu ameokoka bado hajaoneshwa mambo makubwa na anasema na Kristo ndani yake. Umeshaoneshwa mambo makubwa ya kwako kwanza makubwa umeshayaona. Mungu ameshakuambia nini na ukasema haya ni makubwa. Kama unaona ndani yako bado, kaza mwendo, jifunge viuno kama mwanaume, anza kumtafuta Mungu wewe na mimi. Anza, bado safari. Neno la Mungu linasema magumu usiyoyajua nitakuonesha mambo makubwa. Jambo la nne, magumu usiyoyajua. Labda unaoneshwa vitu ambavyo unavijua. Tunahitaji sasa Mungu aanze sasa kukutumikisha wewe na mimi na kukuonesha mambo magumu Tusiyoyajua wewe na mimi, tusio magumu, magumu. Na Mungu anaposema magumu ni magumu kweli. Tusiishie ndugu zangu, tusiishie, tusirizike pale tulipo. Mungu anataka tukue. Maisha ya kuokoka ni maisha kama ya mtoto mchanga. Mtoto mchanga akizaliwa, anaenda anajifundisha, analishwa chakula, anapewa chakula. Mama yake anamchenji diaper, mama yake anamuogesha. Lakini yule mtoto anavyozidi kuwa ndivyo anavyozidi kujilisha, anazidi kutatua matatizo yeye mwenyewe binafsi, anajiogesha mpaka anafika hatua anaoa na kuwa mtu mzima na wajukuu. Na maisha ya Ukristo ni hivyo ndugu zangu. Tufike hatua tutafute Mungu mpaka tumpate Mungu. Anasema nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tumeoneshwa mambo mangapi magumu? Bado hatujapata hiyo nafasi, bado hatujaona, bado hatujasikia. Hapa sihubiri kwanza utakatifu nini nini. Ninajua haya yote mambo yanapelekwa na utakatifu ulio nao. Acha zambi zako, tubu zambi zako, geuka, tubu, acha makosa, mgeukie Mungu, mpatie Mungu maisha yako, naye atakuonesha mambo mazito, makubwa, magumu usiyoyajua. Lakini bado vijana, bado mabinti, sisi wote bado tumsii Mungu. Ametupatia, ametuahidi ahadi ya kutuonesha mambo magumu. Yako wapi Mungu? Uko wapi Baba ya kutusaidia? Tumeoneshwa mambo magumu mangapi ya nchi yetu tusiyoyajua? Tumeoneshwa mambo magumu mangapi kwa ajili yako na watoto na familia yako na watu wanaokuzunguka? Bado tumeoneshwa mambo magumu mangapi ya Mungu mwenyewe, siri za Mungu zilizomo ndani yake. Maana neno la Mungu linasema kama vile roho ya mwanadamu inavyotambua siri iliyomo ndani ya mwanadamu, ndivyo na roho ya Mungu inatambua siri za Mungu zilizomo ndani yake. Bwana tusaidie sana. Tutapata hayo mambo magumu, tutaoneshwa hayo mambo magumu tusiyoyajua. Tutakuwa na Mungu akiwa ndani yetu kama tukimuita. Na tutamuitaje? Mpaka tuache uovu. Acha tabia mbaya, acha dhambi zako. Hakikisha kijana, binti, mama, baba unayenisikiliza, tafuta, tafuta kwa bidii, tafuta hata kama unachoka, usichokee njiani. Pambana mpaka mwisho. Tafuta kuwa na Mungu, ili kwamba huyo Mungu akuoneshe mambo magumu ya kusaidia taifa, ya kusaidia watu, ya kusaidia familia. Wewe na mimi tutafute. Bwana atusaidie sana. Mungu yuko. Mungu ana mambo mengi mazito na magumu. Tukiwa na yeye, akiwa ndani yetu, tukiungama makosa yetu na kuacha dhambi zetu, tutayapata, tutayaona.